Okay, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nilipokutana na Asake alikuwa na kijiji cha watu bwana. Kwanza ni bodi wake ambaye kidogo alitupa tafu namna ya kumfikia jamaa na kuzungumza naye, lakini mwingine ni huyu jamaa hapa ambaye tunaenda kupiga naye story. Nataka nifahamu kidogo kutoka kwake mawili matatu ambayo yawezekana hata wewe mwenyewe ulikuwa ukijiuliza. Brother, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanajulikana na wanafahamika vema kabisa kuwalisha taarifa, maarifa na habari wana Hatua TV. Wewe unakwenda kama nani mzee?
Mimi naitwa Lubulisti. Yeah.
Lubulisti anajihusisha na nini? Maana nimekuona ni moja kama familia ya Mwamba Asake wa Bongo hapa. Wewe unajihusisha na nini mzee?
Mimi ni meneja pia msanii.
Okay.
Yeah, mimi ni meneja na tafutia wasanii mashow za nje, pia naimba mziki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama Asake tupo naye pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Nilimkubali, niliona kazi yake ni nzuri, afu ni mtu ambaye kila mtu anataka kumuona. Nikaona sio vibaya kupita naye, ni mwamba ambaye ana kipaji na nimeshuhudia mambo mengi ambayo imeniconfuse mpaka kuwa naye karibu.
Okay.
So ndo maana umetuona leo tuko pamoja.
Wewe kwa mara ya kwanza kabisa unamuona Asake wa Bongo, ulimuona wapi na ilikuwaje?
Ya Asake nimemuona mtandaoni, ila nilikuwa nipo Kongo. So mimi ni Mkongomani. Nimemuona kwenye page yake ya Instagram. Sasa nikawa namfuatilia sana. Alafu nilikuwa na mpango ya kuja Dar es Salaam Tanzania, ikabidi nimtafute. Alafu bahati nzuri ofisi niliyofikia ndo ofisi ambayo anatumika. Yaani bosi ambaye anasimamia ofisi na anatusimamia sisi kama sisi. Basi ikawa rahisi sana kuonana naye, tukaongea na mpaka sasa tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Yeah.
Wewe umesema ni Mkongomani, so umetoka Kongo baada ya kumuona Asake ukaamua ushuke Bongo na kukutana naye.
Yeah, nimetoka Kongo, nimekuja kwa ajili ya shows. Tuna show ya kwenda Kongo pia. Yaani nimemtafuta yeye na Mr. Mwanya. Yeah. Nimemtafuta yeye na Mr. Mwanya, na hapa juzi juzi nimefanya ngoma na H Baba, na yeye tunaandaa afanye ngoma na H Baba ili wote tushuke. Yeah.
Kwa mwamba wewe ni tuseme ni event planner, lakini event organizer, na ni moja kati ya kitu ambacho umekuwa ukikifanya. Tuseme una muda gani katika hii industry? Yani umechukua muda gani mpaka ukagundua kwamba una kipaji, I mean unataka kugundua kuinua vipaji vingine kama ndugu zangu hapa kina Asake, umesema umekutana na H Baba, Mr. Mwanya pia vile vile. Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani wewe kufanya hiki unachokifanya?
Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu na nimegundua nina kipaji tokea mwaka 2020. Yeah. Ndio nimegundua kulikuwa kuna tamasha mbalimbali za wabunge nchini Kongo. Afu nikapewa na mimi fursa ya kuimba. Afu nilipoimba ikaonekana mimi nimeimba vizuri, nikagundua hiyo, ila kabla ya kuanza kuimba mimi nilikuwa manager. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nataka tusalie hapo kidogo. Umesema umekutana na Mr. Mwanya pia na mnaandaa naye kufanya naye show. Ilikuwaje Mr. Mwanya umekutana naye na mmeongea nini hasa?
Yeah, Mr. Mwanya tulikutana naye, aliyenikutanisha naye ni rafiki yake Chenjeu Hamisi. Yeah, tumekutana naye, tumeongea sababu watu wengi walikuwa wanamhitaji Kongo baada ya kutusapoti kwenye michezo hii ya mpira iliyopita ya Kiafrika, alikuwa anatuposti sana. Ya watu wengi wakamkubali, wakasema huyu jamaa kumbe uko upande wetu. Ikabidi tufanye maandalizi, wakongomani wamuone live, wasimuone tu kwenye simu. Basi nikamtafuta, akusumbua sana. Kwanza ni mtu mmoja peace kama Asake. Ya tukaenda tukakutana Mlimani City Sinza hapo, tukaongea, akanielewa na akakubali kufanya kazi na mimi. Yeah.
Sawa, Wabongo unawazungumziaje? Maana inajulikana kwamba sisi wana wa Tanzania maneno mengi, mambo mengi, uaminifu zero. Wewe lakini unasema hawajakusumbua na imekuwa rahisi kufanya kazi na hawa. Inawezekana kwamba hizi sifa tunazopewa huku nje tunadanganywa na mzee, tunaibwa, wanatuibia ama tuseme wanatuchafua tu. We don't have that kind of sifa.
Yeah, mimi kama mimi nikisema wabongo wana maneno mengi nitakuwa nimedanganya, sababu bongo mimi naichukulia kama Ufaransa. Yaani bongo kwa hapa Afrika ni nchi ambayo ikitaka kupushi kitu ya mtu yeyote Kinaondoka. Yaani tofauti na nchi zingine. Alafu Bongo ndo ina, yani lugha ambayo iko Bongo, Kiswahili ndo lugha ambayo inaongelewa sana Afrika. So wakisema wabongo maneno mengi, yani ni maarufu. Hawezi kuongelea mtu ambaye sio maarufu. Bongo wana uwezo kama wewe Hatua TV online. Yaani kama wewe mimi naongea lakini watu wengi watanifuata. Yaani tofauti na kwenda nchi nyingine, tofauti unaweza ukafanya jambo lakini nchi zingine hazikujui, hazikufahamii. Kwa hiyo Bongo ndo ukubwa wake. Maneno mengi nchi zote zipo. Ya kila nchi ina watu wabaya, ina watu waongo, ina watu wa ukweli, ipo. Ya, ila mimi mwenyewe naikubali, ndio maana mpaka sasa niko hapa.
Sawa, kwa sababu umeshafika na uko hapa, nisitokuacha hivi hivi. Unazungumziaje basi game yetu ya Bongo? Tumekuwa na wasanii kadhaa ambao wanaendelea kufanya poa. Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona hapa na ni tofauti na Kongo? Maana najua Kongo bwana, ninyi kwenye melody, kwenye kutunzi ni hatari sana. Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekishuhudia Bongo?
Ya, ni vingi. Kwa kweli kila watu wana staili yao. Yaani kusema tuseme kama Wamarekani kwa mfano. Unaona wale wana rapu sana. Na Bongo mziki wao ni bongo flavor tuseme. Ya, wengi wanaimba bongo flavor. Na Kongo si tunacheza ndombolo ya na rumba. Sasa kidogo kidogo na sebene. Ila Bongo wana staili yao ambayo iko tofauti kidogo na Kongo. Ndio maana hata mimi napata shida kidogo. Kuna ngoma nimefanya na Asake, ngoma kali sana. Watu wataipata, tunafanya maandalizi ya video, ila ni ya mapiano. Ilinisumbua sana. Tulikamata kama wiki hivi. Wiki nadhani. Ila Bongo mziki wao mimi naweza nikasema naufananisha sana na mziki wa Nigeria. Sababu ukisema uangalie Kongo, upime kuangalia kulinganisha na muziki wa Nigeria tofauti. Ndio maana hata ukifika Kongo wanasikia sana wabongo sababu ya lugha. Ila wa Nigeria tunawasikia sio sana. Sio kwa ukubwa.
Kwa Bongo ni kama soko.
Wa Nigeria fulani, yani ukiangalia vizuri muziki wa Bongo kama ki Nigeria fulani. Yeah, ni tofauti kidogo. Ila kuna wengi kama H Baba anafanya kama Mkongo. Ya, tukisema kama Mondi anaenda maondoko za Kikongo. Kila msanii ana uwezo wa kuimba kama Kongo, lakini ukiangalia vizuri yani chimbuko la muziki hii ya Nigeria fulani. Ndio maana vijana wengi wa Bongo nimegundua wanaimba sana muziki wa kufanana na Kinigeria, Afrobeat. Yeah.
Sawa, na ni wasanii gani ambao tangu umefika umewapa hapa sikio na unasema do, this artist bwana, they are dope?
Yeah, wasanii wengi. Wengi. Mimi kama mimi kwanza kitambo bado mdogo sana nilikuwa nashabikia sana wasanii wa Bongo. Sababu sisi Kongo, sisi ni watu wa Kivu ya Kusini. Ya, yani tuko mipakani kabisa na Dar es Salaam Tanzania. Japokuwa mimi naishi mbali Kinshasa, ila kwetu chimbuko langu mimi ni Kivu ya Kusini. Ya. Sasa Kiswahili wabongo wengi walikuwa wanaenda, afu tunawazoea. Nilikuwa nafuatilia sana Professor J. Professor J 20% ya Alikiba. Baadaye Mwamba walikuja sasa Mondi akaja akaharibu mambo kabisa. Na vijana wengine ambazo wanazidi kukua, wanazidi kuleta mambo mazuri. Ndio maana naweza nikasema Bongo mimi mwenyewe naikubali kama baadhi ya wabongo wanavyoikubali Kongo. Yeah. Naipenda sana. Na Bongo kuna mademu wazuri sana. Ndio inatuvutia hiyo. Unaona ukiangalia vizuri Kanumba alifanya mambo makubwa sababu alitutengenezea kitu moyoni ya kuonyesha kama Bongo ndio fasi ya kwanza ambayo ina mademu wa piskali, sababu filamu zake alikuwa anacheza na mademu wakali. Alafu sisi wa Kongo tukiangalia hizo filamu tukajua Tanzania nzima ndio mademu wako hivyo. Yani kila mtu, kuna mwingine anaweza kusema mimi nikipata hela zangu naenda kula bata Bongo. Sababu ya mademu.
Kwa Bongo Kongo inatikisa.
Yani kwa hapa Afrika nchi ambayo inakubalika Kongo. Kwa kweli Bongo inakubalika. Yani ndio maana Mtanzania akiwa Kongo ana shavu. Hata mademu wanamkubali, mabro. Yani kama sisi tulivyo Bongo. Yani mimi najiona niko vizuri sana hapa. Yani na marafiki, watu wanatupenda. Na ndio hivyo hivyo sisi tunapenda Watanzania sana. Sana. Ndio maana unaona nimepita nchi nyingi. Sababu nije hapa. Na ukiangalia vizuri Wakongomani wapo hapa wengi, sababu wanaishi vizuri, hakuna matatizo. Tuko fresh.
Shout out to all Wakongo wote bwana. Na Pacho Mwamba anaendelea kufanya poa, Christian Bella tayari ameshakuwa ndugu yetu kabisa yule, yani hatumuulizi hata passport. Brother, mimi nikushukuru sana na chochote ambacho ungependa kushare na mashabiki ambao wanakutizama sasa hizi sio Bongo tu bali dunia kwa ujumla.
Ya, mimi naweza nikaambia mashabiki kuna msanii wetu hapa Asake, ni msanii ambaye anataka kufanya vizuri kwa ajili ya kufurahisha mashabiki. Tumfuatilie kama alivyoongea tena, tuendelee kumfuatilia. Pia naweza nikasema kwa yeyote ambaye anajijua ana kipaji, asiogope, afanye, ajitume, ipo siku. Wadau, naweza nikasema tuna producer Ima Flavor anafanya vitu vizuri. Ya, kuna mtu ambaye anasupport watu vijana anaitwa Modol Steve King San. Ya, wapo wengi. Kwa hiyo kikubwa ni kujitoa, kujua kuongea na watu na usiwe na woga tuseme kwenye kutafuta. Tuwe kama Asake mfano. Asake alikotoka, ametoka mbali, maisha ya ajabu, lakini leo akipita Asake, Asake, Asake. Sababu alipambana na alijiamini. Ya. Ndio mimi naweza nikaambia wadau wote wafuatilie mziki wa Bongo, wafuatilie mziki wa Kongo, Nigeria, dunia, ila wasiache kusapoti ndugu zao hapa wa Tanzania. Sasa naona wengi wanasapoti mziki za nje sana. Ni vizuri, ila tukamate chetu na power pia. Ya, tuipatie nguvu mziki wetu.
Mwamba umekuwa na maneno ya hekima na busara sana. Kuna mtu angetamani kukufuata katika mitandao yake ya kijamii, ya labda ana kipaji na anatamani mzungumze zaidi. Mimi nataka nikupe platform bure ndugu yangu. Watu wanakupataje katika mitandao ya kijamii na mtu anataka kufanya kazi naye?
Ya, mimi kama mimi kwenye page ya Facebook napatikana kama Hero King Lubulist. Instagram Hero King Lubulist. YouTube yangu ina tatizo, ila jina ni hiyo hiyo. Namba yangu ya simu sijui naweza nikawapa.
Oh, litakalojiri kwenye simu huko lilo ni lako sasa, sio letu tena.
Okay. Ya 0655491771. Ya.
Nadhani namba ni loud and clear, umemsikia vizuri kabisa mwamba hapa. Moja kati ya washikaji ambao nimependa, wana busara kubwa, lakini pia wana uwezo wa kuzungumza. I think we have to find another time ya kupiga story zaidi with this man. Very very logical, lakini pia ni wisely vya kutosha. Hii ni Hatua TV with you everywhere with any question according ama up on to Asake wa Bongo pamoja na mwanaye hapa. Wewe niandikie tu hapo chini, mimi jamani nitawatafuta hawa na nitakusogezea tena karibu nao. Hii ni Hatua TV with you everywhere.